Shukran Farah. Kwingine kwa mtazamaji ni kwa serikali imezindua msako wa kitaifa dhidi ya wastawishaji walaghai katika sekta ya ujenzi ambao wamelaumiwa kwa kuporomoka kwa majengo nchini.
Akitoa agizo hilo, waziri wa usalama wa kitaifa Kindiki Kithure alisema serikali itachukua hatua dhidi ya wanakandarasi hao wanaokiuka kanuni za ujenzi.
Usalama wa Taifa Kindiki Kithure alikuwa akizungumza wakati wa ufunguzi wa shule ya msingi katika kambi ya kitengo cha GSU iliyopo eneo la Juja, kaunti ya Kiambu. Kindiki akiagiza mashirika ya usalama wa kitaifa na yale ya kijasusi kushirikiana na wadau wengine ili kuwadhibiti wanakandarasi walaghai.
Hakuna tofauti ya ule landlord anajenga nyumba ambaye inaporomoka na kuua watu 10. Hakuna tofauti ya huyo mtu na ule magaidi ako huko North Rift anaiba ng'ombe na kuua watu.
Kindiki alisema ufisadi uliokita mizizi katika serikali kaunti umesababisha ongezeko la ujenzi wa majengo duni nchini. Vile vile Kindiki ametoa wito kwa umma kuwasaidia maafisa wa usalama kukabiliana na raia wa kigeni walio humu nchini kiharamu.
Wamekodesha manyumba na wengine ndio wale katika siku za nyuma wamepanga mambo ya kuhatarisha usalama wetu kwa sababu ni wahalifu na wameingia hapa kinyume na sheria.
Zainab Said, Darubini.